Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Proto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 6 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Mikala alikuwa anaagana na Sam pale hospitali kwamba alikuwa anaondoka, lakini kabla hajaondoka alisema kwamba alikuwa amemletea zawadi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 7. Mikala, hakuna haja, si unajua tena we, nimekuletea smartphone hii hapa. Niliambiwa kwamba una simu na wale rafiki zako, nikaona kwamba ni bora nikuleteni nazo mimi nyumbani kama nne hivi. Da, hakuna cha da. Nimekusajilia na laini pia, najua hauna kitambulisho, ipo humo humo kwenye simu pia. Fanya kuiweka chaji tu. Alizungumza vile Mikala, na huko mikono yake ilikuwa bize tu kunishikisha simu ile kilazima. Moyoni nilikuwa nahisi uzito kuipokea simu ile. Sikuwa na budi kuipokea kwa sababu angejisikia vibaya. Okay, hapo sawa sasa, kwa heri. Aliondoka Mikala na ghafla nilihisi upweke kweli kweli. Wiki mbili baadaye nikaruhusiwa kurudi nyumbani mara baada ya kupona kabisa. Nilishukuru sana familia ya Mikala kwa wema walionifanyia kwa kunihudumia na kugharamikia matibabu yote. Niliporudi kazini, bosi hakutamani tena kuiona sura yangu. Hakuwa na taarifa kuhusu ajali ambayo ilikuwa nikumba. Nilimweleza aliyonisibu, lakini hakuniamini kabisa. Alikuwa na istahili nilikuwa nimeanza kuwa mjanja wa mjini na muhuni mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimeshika simu kubwa na tayari alikuwa ameshaajiri kijana mwingine kufidia nafasi yangu. Kwa hivyo sikuwa na chaguo tena. Niliamua kuondoka zangu na kurejea nyumbani. Nilikuwa natumia pesa ambazo aliniachia mama yake Mikala mpaka zikaisha zote. Nilibaki mweupe kabisa. Sikuwa hata na senti mfukoni. Nilikuwa natamani niuze hata simu, lakini roho ilisita sana kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo nilikuwa nikiwasiliana na Mikala. Niliogopa sana hata kumweleza Mikala kutokana na namna ambavyo alikuwa amenisaidia kabla. Kodi ya chumba ikapanda bei kutoka 15,000 mpaka 30,000. Palianza kunishinda kabisa. Nikaanza kumkimbia mwenye nyumba kwa sababu alikuwa ameshanichoka kwa kumpiga kalenda. Mpenzi msikilizaji, kumbuka kwamba mpaka muda huu sikuwa na mawasiliano na mama, kwa sababu hata rafiki zangu pia ambao nilikuwa nimewategemea sikuwa na namba zao kabisa mara baada ya begi langu kuibiwa. Kwa hivyo sikujua kabisa hali ya mama ilikuwa inaendeleaje kwa sasa hivi. Hata taarifa kuhusu baba nazo sikuwa nimezijua kabisa kutokana na mjomba kunifukuza. Nilianza kujichanganya kufanya vibarua kwenye saiti za ujenzi ambapo nilikuwa nalipwa kiasi kidogo sana cha pesa ambacho hiki kilikuwa kinaniwezesha kupata chakula tu. Sikuwa na uwezo wa kulipa kodi. Siku ya siku ikafika. Nakumbuka nilifika nyumbani majira saa 4 usiku, mvua ilikuwa inanyesha sana. Kwa hivyo sikuwa na budi kurudi muda ule. Nilikuwa namvizia mwenye nyumba ambaye huyu hakuwa akiishi mbali na hapo. Mara tu baada ya kufika nilikuta godoro na baadhi ya vitu vyangu viko nje. Vilikuwa vimeloa nyanga nyanga. Nilijaribu kuangalia mlangoni nikaona alikuwa amefunga na kufuri kubwa kweli kweli. Da. Huyu mzee nilikuwa natamani hata nimtukane kwa hasira, na ile baridi lililokuwepo ningeenda wapi usiku ule? Nilichukua vitu vyangu ambavyo nilikuwa na vithamini sana, hasa nguo, nikajibanza kwenye nyumba ya jirani ambapo kulikuwa na kibaraza kikubwa na wenyewe walikuwa wameshalala. Asubuhi kulikucha. Nilikuwa nimelala pale kibarazani. Baridi lilikuwa ni kali kweli kweli na nilikuwa nimejikunyata. Nilishtuliwa na fagio mgongoni. Nilipotazama vizuri alikuwa ni mama mwenye nyumba hiyo. We kijana vipi? He, kumbe ni wewe Sam? Alitoa macho kwa mshangao kweli kweli mama huyo. Kulikoni tena, mbona uko hapa? Acha tu mama Mwanaidi. Hebu nipishe nifagie mie. Unanijazia kiwingu tu hapa. Unalala kwenye baridi kama hili, mwisho wa siku upatwe na ngiri bure. Alipaza sauti vile na kufanya watu waliokuwa wameshaanza kuamka wajongee katika eneo hilo. Huyu sikakimbia kulipa kodi huyo. Mzee Kondo hataki kabisa mchezo, kaivunja kufuli. Halo, alianza kuhadithia vile umati wa watu uliokuwepo mahali pale. Sawa, naondoka. Niliinuka kinyonge na kisha kukusanya nguo zangu ambazo zilikuwa zimeloa muda ule. Hivi ngoja kwanza, umeacha nyingine hapa. Alafu nguo zinanuka hizi. Da, huyu mama naona leo alikuwa ameniamulia kabisa. Niliuchuna tu bila kugeuka nyuma na huko nikiwa sijui kabisa wapi nilikuwa naelekea. Mara ghafla simu yangu ilianza kuita. Alikuwa ni mama yake na Mikala. Mama, shikamoo. Sijambo mama. Hapana, siko sawa kabisa. Wapi? Ah, ndio napajua.
Nije sasa hivi? Haya sawa mama. Alinitaka niende nyumbani kwake kwamba kulikuwa na sherehe ya Mikala ya kuzaliwa. Nakumbuka nilikuwa nimebaki na shilingi 1000 tu mfukoni, na walipokuwa ilikuwa ni Mbezi Luis, njia ya kwenda Kibaha. Niliposikia ilikuwa ni sherehe nilifurahia sana kwa sababu walau ningepata chakula, na nikikutana na mama Mikala lazima hawezi kuniacha hivi hivi, lazima atanipatia pesa tu. Nilifika Mbezi Luis na kwa maelekezo ya mama Mikala nyumba yao haikuwa mbali kabisa na barabara kubwa. Tuliendelea kuwasiliana mpaka nikawa nimeshafika kabisa. Geti lilijifungua lenyewe tu bila kufunguliwa. Nilisimama kwanza kulishangaa. Mara baada ya kufunguka nilikutana na sura ya mtu ambaye sikuwa nimemjua kabisa. Alikuwa amevaa suruali ya blue na shati jeupe na tai. Akanikaribisha kwa ishara. Nyumba yake na Mikala ilikuwa ni nyumba kubwa na ya kifahari kweli kweli. Ilikuwa na ghorofa kama tatu hivi. Nje kulikuwa na bustani ambayo hii ilikuwa imeshamiri maua ya kila aina. Mpenzi msikilizaji, nilikuwa nahisi kama niko kwenye bustani ya Eden kwa uzuri wa nyumba ile. Karibu ndani. Nilifuatana tu na mtu huyo ambaye bado sikuwa nimemjua alikuwa ni nani. Kadri ambavyo nilikuwa nasogea, nilikuwa nakutana na watu wengine waliovaa kama yeye. Kila mmoja alikuwa busy tu na shughuli zake. Nilifika ndani kabisa ya nyumba hiyo na kukaribishwa sebuleni. Sakafu ilikuwa ni kama kioo cha kujitazama. Viti na meza vilikuwa na rangi ya dhahabu. Nilikuwa natoa macho kushuhudia uzuri wa nyumba ile. Karibu sana Sam. Mary, mpeleke mgeni akanywe chai kwanza. Da. Nashukuru sana mama. Asante. Mama kaniachia tabasamu bila kuzungumza chochote. Ilikuwa inaonekana kama ndio kwanza alikuwa anatoka kuamka muda ule. Niliinuka kwa haraka kumfuata mfanyakazi huyo ambaye alikuwa anaitwa Mary, aliyevalia kama wale ambao nilikuwa nimewaona nje. Tumbo lilikuwa linaunguruma kwa njaa kweli kweli. Karibu, akanikaribisha vile kwenye meza iliyojaa kila aina ya chakula. Tumbo lilizidi kuunguruma kwa tamaa kweli kweli, nikashindwa hata nichague chakula kipi. Karibu chakula chochote kile anko, akaniita vile na kujihisi heshima ambayo sikuwahi kabisa kuipata kabla. Nilikunywa chai hiyo nzito na kujihisi nimeshiba kabisa. Nilibeua mara kadhaa kabla sijainuka kwenye kiti kuelekea sebuleni ambako huko nilikuwa nimemwacha mama Mikala. Hakuwepo sebuleni hapo, kwa hivyo mfanyakazi huyo akanieleza kwamba nimsubirie pale pale. Ilikuwa ni bado asubuhi mida saa 4 hivi. Moyoni nilikuwa na hamu ya kumwona Mikala na kumtakia heri ya kuzaliwa. Nilimsogelea mfanyakazi aliyekuwa anaweka mapambo ya taa kwenye kuta za nyumba hiyo, nikajikolesha kwanza kidogo kupata bezi. Samahani, hivi Mikala atakuwa wapi muda huu? Mikala ameenda shopping pamoja na marafiki zake. Na sherehe itakuwa saa ngapi? Itakuwa saa 9 alasiri. Okay, sawa, asante. Mara baada ya kujiridhisha nikarejea kuketi kwenye sofa la kifahari. Tayari mama Mikala alikuwa anashuka kuja pale ambapo nilikuwa. Alifika na kisha kukaa pembeni yangu. Alikuwa ameshabadilisha mavazi na alipendeza mno. Nimekuita mapema sana eh? Hapana mama, wala usijali. Naam, niambie lakini. Hivi kuna kitu chochote kinachoendelea kati yako na Mikala? Nilishtuka sana mara baada ya kuniuliza swali kama hilo. Hakuna kitu chochote zaidi ya urafiki tu mama. Kweli kabisa Sam? Ina maana nikisema kwamba leo nikukabidhi Mikala wangu utamkataa? Nilisita kujibu swali hilo na kuanza kigugumizi. Nilikuwa natamani hata niondoke katika eneo hilo. Anyway, kuna mtu naomba uongozane naye atakupatia maelekezo kile ambacho nimekuitia leo. Alizungumza vile mama akiwa anaonyesha usiriazi fulani hivi. Nilishikwa na wasiwasi sio ikawa anajua kama ninampenda Mikala. Alimuita mtu huyu ambaye alikuwa amemtambulisha kwa jina la Alex na kisha kuongozana naye. Majira ya saa 10 za jioni nilishuka kutoka kwenye gari aina ya Lamborghini ambalo hili alikuwa akiliendesha na hakuwa mwingine zaidi ya Alex. Nilikuwa nimevaa suti ya bei kali. Nilikuwa na kiatu kilichong'aa kwa umaridadi wake. Nilikuwa nanukia manukato ya gari na mkononi nilikuwa nimebeba briefcase iliyojaa dola peke yake. Mpenzi msikilizaji, kwa ufupi nilikuwa ni kama mtoto wa rais muda ule. Nyumbani kwake na Mikala kulikuwa na magari ya kifahari na wageni wa kila aina. Wote waligeuza shingo zao tu mara baada ya kuniona. Vichwani mwao walikuwa wanajiuliza maswali tu. Huyu atakuwa ni mtoto wa tajiri gani huyu? Mbona sura nyingine kabisa huyu? Nilipita na kisha kujifanya nilikuwa sina habari kabisa na mtu. Wapo walioniongelesha na kuanza kupiga selfie na mimi pia. Umependeza jamani. Walipiga mayowe vile warembo waliokuwa wananiona. Mara baada ya kukatiza katikati ya watu ambao walikuwa wamekaa kwenye viti, niliweza kumuona Mikala akiwa ndani ya gauni fupi lililokuwa na manyoya meupe, lilikuwa limechanwa mithili ya tausi hivi. Alikuwa amependeza mno. Alikuwa ni kama malaika, yani ukichanganya na ule uzuri wa sura ambao alikuwa nao, basi alikuwa amewaka kweli kweli. Mama Mikala alikaa pembeni na baba Mikala, wote walikuwa wanamtazama tu Mikala ambaye huyu alikuwa na furaha sana siku ile. Nasikia wazazi wa Mikala leo watamtambulisha mchumba wa Mikala.
Yeah, of course. I can't wait kabisa. Alafu nasikia ni business partners. Serious? Yeah. Nilikaa pembeni ya mabinti waliokuwa na mjadili Mikala ili kusikiliza kila kitu. Roho iliniuma sana mara baada ya kusikia vile na kupendeza kote huku sintaumbuka mimi. Mikala aliinuka na kisha kuwashukuru wageni wote waliofika kwenye siku yake hiyo muhimu, na alikuwa amefikisha miaka 19. Watu walimpigia makofi kwa tabasamu na mafuta kurushwa juu, na huku alikuwa anafuatiwa kuimbiwa happy birthday Mikala. Wengine walikuwa busy tu kuchukua video pamoja na picha za ukumbusho, na mara baada ya shamra shamra za hapa na pale, ndipo wazazi wa Mikala waliposimama na kuanza kutoa salamu kwa wageni waalikwa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa waalikwa wote, mabibi na mabwana, karibuni sana, alizungumza vile babake na Mikala, na watu wote waliitikia kwa pamoja neno asante. Leo hii ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya binti yangu kipenzi. Napenda kumuita malaika wangu. Kama mnavyomuona ni binti ambaye anajivunia, anajielewa sana, ana upendo na anajeshi mpya, alizungumza vile babake na Mikala, na huku alikuwa anamsogelea Mikala ambaye huyu alikuwa anatabasamu tu muda wote na kumshika mkono. Kwa hivyo kutokana na hilo sasa binti ameniletea baraka kubwa sana katika familia yangu. Tafadhali sana namwomba Mr. Makoe asogee hapa mbele na familia yake. Liliinuka kundi la watu kama wanne hivi waliokaa meza moja na kujongea mbele mpaka aliposimama Mikala pamoja na baba yake. Nilichukua simu yangu pale pale na kisha kumtumia meseji Mikala. Mikala, nipo hapa kwenu na shuhudia namna ulivyopendeza. Heri ya siku ya kuzaliwa mpenzi. Nilimtazama Mikala kuangalia kama atausoma ujumbe ule, lakini alikuwa busy tu kumtazama babake ambaye huyo alikuwa anazungumza. Mara baada ya sekunde kadhaa nikamwona Ratifa akiwa anakimbia mpaka ambapo alikuwa Mikala na kumpatia simu na kisha karudi kule ambako alikuwa ametoka. Baada ya Mikala alisoma ile message na kuanza kuangaza huku na kule. Hakuwa anamsikiliza tena babake jinsi alivyokuwa anazungumza. Leo hii familia yangu na Bwana Makoi itaenda kuungana kupitia binti yangu na kijana wao ambaye anaitwa Michael. Alizungumza vile baba Mikala akiwa anamtazama vizuri huyo Michael ambaye alikuwa anaonekana kunizidi umri kidogo na alikuwa ni mtanashati kweli kweli. Muda huo Mikala hakuwa anawasikiliza tena, alikuwa anahangaika tu kunitafuta mimi, huenda angeniona. Nikajifanya niko nakatiza kwa mbele ili anione tu, na nikaingia kwenye kona nyingine ambako hakukuwa na watu zaidi ya vyumba tu vya kulala. Nikajibanza huko nikiwa nasubiri kama Mikala atakuja. Sam, nilishtushwa sana na sauti hiyo iliyojaa wasiwasi. Alikuwa ni Mikala huyo. Unafanya kitu gani hapa Sam, na mbona umebadilika hivyo? Nani kakupatia hayo mavazi? Mikala, mimi nakupenda sana. Nilianza kumpapasa shavuni Mikala kama mtu aliyekuwa akimpoza hivi. Usinishike Sam. Hivi una nini lakini wewe? Mbona unakuwa mkali hivyo? Mimi na wewe tunapendana, kwa nini unaficha? Sam, haujui kabisa kitu ambacho nazungumza. Naomba uondoke sasa hivi hapa. Alifoka vile Mikala akionyesha dhahiri kabisa kwamba alikuwa ananikataa. Lakini nini Sam? Sitaki kusikia chochote, ondoka. Alizungumza vile Mikala akiwa anajaribu kurudi kule ukumbini. Nilimvuta kumzuia. Sam, una kitu gani lakini leo wewe? Please naomba niache Sam. Mimi ninaye mchumba tayari, hatuwezi kuwa pamoja. Alipunguza sauti vile Mikala, machozi akiwa anamlenga na kuniomba nimwache arudi kule ukumbini ambako alikuwa ameenda. Mikala, tatizo ni moyo wangu mimi. Siwezi kabisa kuvumilia kukuona na mwanaume mwingine. Sam, hata mimi nakupenda lakini nini tena Mikala? Ina maana siku zote unaniongopea kwamba unanipenda, kumbe ni uongo mtupu. Sababu ni nini Mikala? Kwa nini ulikuwa unaniongopea? Ilitoka sauti nzito nyuma yetu. Kuangalia vizuri, alikuwa ni yule Michael ambaye alikuwa anataka kutambulishwa kama mchumba wa Mikala. Michael. Mikala alifunika mkono kwa viganja vya mikono yake kutokana na aibu. Michael, umenielewa vibaya, si hivyo ambavyo ulivyosikia. Mikala, nakuamini sana. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakosa kwangu? Unafuata pesa, si ndio? Umeanza lini tamaa Mikala? Kwa nini unanitia aibu? Alimshika mkono Mikala na kisha kutoka naye mpaka ukumbini. Muda ule Mikala alikuwa akitetemeka na kulia tu. Baba, hakuna uchumba tena. Mimi Mikala simhitaji tena, ni msaliti huyo. Alizungumza vile Michael kwenye hadhara hiyo ya watu. Kila mtu alitingisha kichwa na kumshusha hadhi Mikala. Hebu tulia kwanza Michael, wewe ni mtu mzima, unajua kupayuka sio busara. Baba, nimemkuta Mikala akiwa na mwanaume koridoni huku akimweleza kwamba nampenda yeye na sio mimi. Hapana kabisa baba, simtaki tena Mikala. Alizidi kupayuka vile Michael. Nikaamua kutokea upande wa pili na kujichanganya katikati ya watu. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa Mikala na familia yake. Watu waliinuka na kisha kuanza kusambaratika, na huku alikuwa anafuata mwanaume ambaye huyu alikuwa amefumaniwa na Michael bila kujua kwamba nilikuwa katikati yao muda ule. Roho iliniuma kweli kweli mara baada ya kuona kwamba hata wazazi wa Mikala pia Walimwacha Mikala akilia peke yake pale nje. Latifa na rafiki zake wengine ndio walimsogelea kumbembeleza Mikala. Nikiwa nimesimama pale, roho ilianza kuniuma kweli kweli kwa kile ambacho kilikuwa kimemtokea Mikala na kujuta ni kwa nini nilikuwa nimemwanganizia nikubali. Nikastukia nikiwa navutwa na Alex mpaka kwenye gari. Hongera sana kwa kazi nzuri. Nilitabasamu japo sikumaanisha kufurahia kitendo ambacho nilikuwa nimekifanya kwa Mikala. Sasa sikiliza, mpaka hapo umeshafaulu kazi kabisa. Alitoa burungutu la pesa na kisha kunikabidhi. Ile binti amekuwa akimharibia sana mamake kwa babake. Sasa ile pigo tulilopanga litammaliza kabisa. Unamaanisha nini kusema kwamba litammaliza? Yaani babake hatomwamini tena na hata urithi wa mali aliyotaka kurithishwa hatopata tena. Unajua mzee angeanza kufilisika hivyo kama Mikala angechumbiwa na Michael leo, na kila kitu kingerudi kileleni. Yaani sasa hivi Mikala amekwisha kabisa. Alizungumza vile Alex kama mazuri vile, na huko alikuwa anacheka sana, lakini katika moyo wangu nilikuwa najisikia vibaya kweli kweli. Nilikubali kuingia nao dili la kumharibia Mikala, lakini sikujua kabisa kama ule uchumba ungeenda kuimarisha mahusiano ya Mikala na familia yake, hasa baba yake. Na hapa ndipo nimeamini kumbe mama Mikala ambaye ndiye aliyenipatia mchongo wa kumharibia Mikala na kujifanya nampenda ili mradi tu niharibu, kumbe hakuwa ni mtu mzuri kabisa. Mbona kama unamuonea huruma hivi? Si ulisema kwamba umpendi? Aliniuliza vile Alexi. Nikamkata jicho kwa hasira pale pale. Nikaanza kuvua ile suti ya gharama walioninunulia ili nionekane ni mtanashati. Nikafuatiwa na viatu na pesa zao nikazimwaga pale pale. Nilivaa nguo zangu ambazo nilikuwa nimevaa asubuhi na kutoka nikiwa na lengo la kwenda kumweleza baba Mikala ama Michael kweli kwamba nilikuwa nimetumwa kuharibu mahusiano hayo na mama Mikala. Alex akanifuata na huko alikuwa ananikimbilia. Huya vipi sasa unakwenda wapi wakati bado hatujamaliza mazungumzo? Sikiliza basi. Alikuwa anazungumza vile kwa akiwa ananikimbilia. Sikutaka kabisa hata kumsikiliza. Niliuchuna tu na kuzidi kutokomea ndani. Dogo, sasa inabidi umueleze ukweli Mikala kwamba umpendi. Unataka nimuumize Mikala tena kwa mara ya pili? Hapana, hiyo ni kwa usalama wako wewe. Mzee hatakuacha salama kabisa akigundua kwamba wewe ndio chanzo cha uchumba na mwanae kuvunjika. Nilisimama kwanza kama sekunde kadhaa nikiwa naendelea tu kutafakari maneno ya Alex. Kwa nini mmemfanyia hivyo Mikala? Lakini mimi nilikuwa tayari kuficha hisia zangu kwake ili awe na furaha. Mmenishawishi na mdanganye, lakini hivi mnajua kweli halisi uliopo katika moyo wangu mimi? Najua Sam. Najua kwamba unampenda sana Mikala na najua vizuri kwamba Mikala anakupenda sana wewe. Ndio maana nikakutumia wewe kwa sababu imekuwa ni rahisi mno kumharibia. Lakini unaumia kitu gani sasa Sam? Mbona Mikala hajachubuka hata ngozi ya kidole tu? Hayo maumivu anayojisikia sasa hivi ni kisasi cha mama yake kutembea na mume wangu mimi. Mwache ateseke. Alikuwa ni mama Mikala aliyetusogelea kutokea kwenye chumba ambacho kilikuwa jirani na pale ambapo tulikuwa tumesimama. Kwa nini lakini unamfanyia hivyo? Mikala na binti mdogo sana kustahili kabisa haya ambayo unamfanyia. Sam, nimeshakupatia pesa zako za kazi ambayo umeifanya. Sasa muda umekwenda sana, naomba nipumzike. Alizungumza vile kwa nyodo mama huyo. Tayari ilikuwa ni saa 3 usiku. Niliachana naye bila kumjibu chochote na kutoka nje na huku machozi ya majuto yakinitoka. Nilitoka nje kabisa geti la nyumba hiyo na kisha kujibanza. Mikala atakuwa na hali gani? Nilikuwa najiuliza tu. Bila shaka nilikuwa nahisi Mikala atakuwa analia sana. Na kabla sijapiga hatua kuondoka ikaingia meseji kutoka kwa Mikala. Sam, miaka yote nilikuwa najaribu kuwa karibu na baba lakini sikuwa napata upenyo huo. Mama hakutaka kabisa iwe hivyo, alikuwa anatumia kila aina ya vigingi kunizuia. Leo hii baba amenichagulia mchumba na nilimkubali ili kusudi aniridhishe walau na mimi nijihisi mtoto wake. Lakini wewe ndio uliyeharibu Sam, na kuchukia sana. Aliandika meseji hiyo Mikala na machozi yalizidi kunitoka. Mikala alikuwa hajawahi kabisa kunifanyia kitu chochote kibaya. Ule wema wake wote nimeulipa kwa kumuumiza kiasi hiki. Nilitazama ile meseji mara kadhaa nikishindwa kabisa hata cha kumjibu. Yule sio mamangu mzazi. Yule ni mamangu wa kufikia. Mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Sina thamani kabisa kwake wala sina heshima. Sina furaha hata kidogo. Ananifanyia mambo mengi mabaya navumilia tu. Sina wa kumlilia zaidi ya baba ambaye naye pia hata anisikilize. Nilikumbuka vile maneno hayo ambayo alishawahi kuniambia Mikala siku ile tukiwa wote kule hospitali. Ni kwa nini nilimwamini huyu mama? Ana roho mbaya sana huyu. Niliondoka bila kujua nilipokuwa naelekea palikuwa ni wapi, na muda ule sikuwa hata na senti mfukoni mara baada ya kuachia pesa zao zote. Nilifika mpaka barabarani na kisha nikabaki nikiwa najiuliza nifanye kitu gani. Ndipo nilipokumbuka kwenda kwa mjomba sasa. Nilimfuata Konda na kisha kumwomba nisaidie. Alikubali na nikapanda daladala mpaka Mbezi ambapo nilielekea moja kwa moja nyumbani kwa mjomba Meshaki.
Siku ile kulikuwa kuko kimya kabisa, tofauti na siku zote, japo kwa mbali taa zilikuwa zinaonekana kwamba zilikuwa zimewashwa. Niligonga geti mara kadhaa, lakini kulikuwa kimya tu. Muda ulikuwa ukiyoyoma na tayari ilikuwa inaelekea saa 5 za usiku. Niliendelea tu kusimama pale nje kusubiri kama kuna mtu atakuja kufungua, lakini wapi. Nikarudia tena kugonga geti. Mara hii nilikuwa nagonga geti kwa nguvu na nikafunguliwa mlango na mlinzi wa getini. Alikuwa anaonekana kutoka usingizini muda ule. Alikuwa na mzee wa makamo kidogo hivi. Wewe nani? Mimi naitwa Sam. Na kumbe ni wewe dogo, umefuata kitu gani tena hapa? Nahitaji kuonana na mjomba. Hebu subiri kwanza. Yaani wewe kila siku ukija hapa ni kuulizia mjomba mjomba. Hivi uko serious kweli na unachokisema wewe? Kwa nini nikudanganya mzee wangu? Unajua mimi nimeanza kufanya kazi hapa kwa mzee Magese tangu hawa watoto wakiwa wadogo kabisa. Hadi wamekuwa wakubwa sasa hivi. Mmoja ni wa kike aliolewa na mwingine na huyu wa kiume ambaye sasa hivi amekuwa mwanaharamu. Kweli? Ina maana kwamba unamjua vizuri hadi mama yangu Monica kabisa? Alishtuka vile sana mzee huyo mara baada ya kutaja jina la mama. Monica si ndio huyu ninayekuambia kwamba aliolewa? Sikusikia tena habari zake mara baada ya kuolewa, lakini alikuwa ni binti msomi sana, alikuwa ni mzuri mwenye upendo. Mara baada ya msiba wa wazazi wake hajawahi kabisa tena kutia mguu hapa nyumbani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara. Mimi naitwa Felix.